Asante sana watazamaji wetu, namuona kwa karibu kabisa kabisa askofu wangu Filipo Magwano, tuko pamoja baba. Lakini pia mchungaji Wycliffe Oteno kutoka Githurai 45 jijini Nairobi, asante kufuatana nasi. Lakini pia mtumishi wa Mungu Geoffrey Ngumba kutoka Dar es Salaam, asante kuambatana nasi mwanzo wa kipindi hata sasa tunapoendelea. Basi kuna Julius Kenneth Simba tulikuwa naye pamoja kwenye kipindi, lakini kuna King Mlelema kutoka Dodoma, yeye amesema jana na leo. Jana na leo inaendelea kupata kula. Jana na leo. Lakini kuna maelekezo mazuri kutoka kwa mchungaji Wycliffe Oteno, anasema tunaombea kina mama, Bwana afungue milango na kuwafanikisha katika malengo yenu yote. Mama, mmepokea? Amen, amen. Wamama kwaya wamepokea. Amina, amina, amina. Isaka Edward tulikuwa pamoja na wewe, Gershom Lipcon. Asante mchungaji. Asante. Askofu ana neno amesema akina mama kwaya, Mungu awabariki. Mnazipokea? Amen, amen. Ehe. Haya, kuna tena akasema tena ninabarikiwa mno na akina mama kwaya, sijui niwape nini. Huyu askofu mtoto wenu huyu anawakumbuka mnaofanya kazi pamoja, yeye akiwa ni baba yetu kwa diocese ya Mwanza. Tunaomba Mungu amtunze na ikiwa na maarifa aendelee kukua nayo pia. Amen. Lakini pia kuna watu wametupungia tu mikono. Kuna anaitwa Perpetua Mahona Kabuta ametusalimia. Kuna Joseph Mchau ametusalimia pia. Kuna Robert K. Dede ni kiongozi wa kwaya ya AICT Nyakato. Lakini kuna mwingine anaitwa Jimmy James. Sasa Jimmy James ni kama jina lile lile, sijaelewa kwa nini amejiita hivyo. Lakini kuna Joan Bigeni amekuwa pamoja nasi. Kuna mwimbaji maarufu kutoka nchini Kenya anaitwa Rose Mutiso, tumekuwa naye online. Kuna Herman Damson tumekuwa naye. Kuna mwimbaji na mwanamuziki mkongwe hapa anaitwa Vincent Mlima, mwalimu wa kwaya, anasema sauti safi sana, ni ile ile yenyewe inayoleta raha. Wakina mama, salamu zenu hizo. Pia tumekuwa na mzee wa kanisa, mjumbe wa sinodi mstaafu Filipo Miayo, asante kwa kuwa pamoja nasi. Oh, asante. Vincent anasema safi sana, kazi zenu ni nzuri, Mungu awabariki. Pia tulikuwa na Rebecca Omari, Lilian Masuha, lakini kuna Grace Magere, mnamfahamu huyu? Grace Magere mwimbaji wa Mwanza Town. Safi kabisa, tuko pamoja. Mchungaji wa Wycliffe Oteno kutoka Nairobi, Githurai 45, anasema wanabarikiwa sana hapo Nairobi.
Amina.
Wanatamani hata waingie kwenye skrini pale tujumuike nao pamoja. Lakini tunawaomba muendelee kutuombea tu kwa kile ambacho tunaendelea nacho mahali hapa. Kuna Mumo Kisau tulikuwa naye, Ndaruti Nelson tulikuwa naye pia. Pia kuna salamu za Mama Kungu hapa. Geoffrey Mumba anasema hongera sana mama fundi mitambo, nimekukubali sana. Mama Kungu, pokea salamu zako hizo. Kuna Robert Bahebe pia tulikuwa naye ametupungia mkono. Oh, Geoffrey anaendelea kuwashukuru. Lakini pia kuna mtangazaji mkongwe wa radio, ametangaza radio nyingi Dar es Salaam, lakini sasa yuko Arusha. Lakini kwa mapenzi ya Mungu baadaye atakuwa Mwanza kwenye redio yetu ya kanisa Inland FM 93.3. Wakati ni sasa. Inaitwa Philemon Lupia. Anasema ametuona, tuko pamoja naye. Anasema yupo pia. Kuna Nzioka Joshua tumekuwa naye, Nathan. Kuna Ndakieli tulikuwa naye pia. Kuna James Nzi, kwa watu wa Makongoro Kwaya wanamfahamu, anatokea Nyahururu. Anasema anatupata vizuri, very clear. Yaani kwa uangavu wa hatari.
Na sauti safi sana, anatusikia vizuri akiwa kuna Melizedeki Baringi. Yeye anashukuru tu, anasema asante sana. Kuna Lucy Manda. Geoffrey Mumba anaomba kuwaona Wito Kwaya.
Wataonekana siku nyingine.
Lakini hapo hapo akaongezea kula, anasema kula yake ni jana na leo. Jamani, mtamwangusha hapa. Kuna mtu hapa ataanguka nyewe. Ndio. Ehe. Kuna Peter Lupondi je, anasema jana na leo. Nawaambia. Jamani, safi sana. Tuendelee, tuendelee. Kuna uamsho, kuna sema naye na enzi hizo. Lakini jana na leo na uamsho naona zinaenda vizuri. Kuna mama mchungaji anaitwa Elizabeth Mukami anasema Nairobi tunawapata vizuri sana, naomba wimbo huu njia ya uzimani. Kutoka Makongoro. Sasa leo tuna kwaya nyingi, tulikuwa tuna wito, tulikuwa na kina mama na Makongoro. Wakina mama kwaya, mna wimbo wote unaosema kuhusu njia?
Hiyo ni ya Makongoro.
Basi atakuwa na maisha ya Makongoro. Lakini tumekuwa na Pastor Henry Mjomba, yuko pale Nairobi. Anasema nawapenda, nasubiri ile siku Bwana atafanya mje humu kwetu Nairobi. Tuombe tu uzima Mungu, corona ipishilie mbali, lockdown zitoke, tutakuja kufanya kazi pia. Tunaendelea, kuna Charles Pierre anasema kwaya Makongoro na ile inayoitwa Ulyankulu huwa na wakubariki sana. Ile na wakubariki. Amekandamiza kidogo. Ina maana zinambariki sana. Asante sana. Sana. Tulikuwa na ndugu yetu hapo anaitwa Hussein, tumekuwa naye Hussein Kasongo. Charles Pierre pia ametusalimia. Kuna Joelson tumekuwa pamoja naye, King Sama tumeshasema asante. Uinjilisti Haleluya Kwaya kutoka Dar es Salaam tumekuwa nao. Kuna Javan Lupia pia tumekuwa naye. Ndio. Sawa. Kuna mwingine aliomba waone waimbaji lakini tayari ameshawaona. Anasema Geoffrey tena kwamba sauti za wamama tamu sana. Laiti kama na wao wangeonekana show ingekuwa tamu. Tumeshawaona. Umewaona? Umewaona? Tumewaonyesha jamani. Ai, kuilasa. Ai, se. Mwalimu, kama una jambo, umekaa kimya muda mrefu.
Naam. Ninakusikiliza wewe kwanza. Mimi niseme hivi, wakina mama wameshaongea na wameshukuru.
Ndio.
Sasa basi, katika hali ya kupoza poza na kutulia tulia na kumaliza malizia, hebu kwanza weka hata wimbo moja.
Ndio.
Mimi mtu wa Makongoro bwana, hebu weka wimbo wa Makongoro hapa kwanza, ili tupate nani namna fulani changamoto la kuweza kututoa pale tulipo.
Weka aliyouomba yule.
Wewe utapatikana, tutaupata tu. Kwanza weka uliopo hapa kwanza, ule ulioombwa tuta.